Timu yetu ya vijana under 23 imecheza vizuri jana, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni ile mechi ya kwanza kule Burundi, baada ya kukubali kipigo cha goli 2-0. Jana tulitakiwa tushinde goli 3-0, lakini bahati mbaya tuliwafunga wale jamaa goli 3, lakini mwishoni kabisa wakawa wamepata goli 1. Kwa hiyo goli la ugenini ndio limewafaidisha kuweza kusonga mbele. Hata hivyo kwa mtizamo wangu mimi ile timu ni nzuri, lakini tu yale maandalizi ya awali hayakuwa mazuri sana. Kwa sababu hata ukiangalia wale makocha, kwa mfano yule kocha mkuu Bakari Shime, yule ni kocha wa JKT. Sasa amekuwa akifanya kazi kama kocha mkuu wa JKT Tanzania. Wakati huo huo anahitajika tena kuja kufundisha timu ya vijana. Kwa hiyo kitendo kama kile kinaleta mushkeli kidogo. Kama tunahitaji tuwe na timu bora, tunahitaji tuwe na kocha ambaye ni permanent, I train team. Na mambo mengine sasa. Ili tuwe na timu bora tunahitaji kwa kweli kujipanga vizuri, hasa kwa kupata makocha ambao wamekamilika. Siwezi nikasema kwamba Bakari Shime hafai, anafaa, isipokuwa inatakiwa awe na jukumu moja. Kama wanaamua awe ndio kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23, basi wamwajiri moja kwa moja kufanya hiyo kazi.
Okay, sasa ukipewa nafasi ya kukutana na rais wa TFF unaweza ukamshauri nini?
Naweza nikamshauri kwamba tuwe na mipango ambayo ni endelevu ya kuimarisha soka. Unaona, pawepo na muendelezo mzuri ambao utawezesha timu zetu, si tu hii timu ya vijana miaka 23, chini ya miaka 23, bali hata timu zingine za taifa, pawepo na mipango ambayo ni endelevu.
Kwa jina naitwa Peter Kimambo. Timu yetu ya taifa wakubwa. Timu yetu ya taifa sasa hivi imekuwa kama gari ambayo lina pancha ambayo pancha yake imekuwa ndogo. Kwamba nikiwa namaanisha hivi, kuna kipindi inaleta matumaini, kuna kipindi matumaini yanapotea. Na hii yote nadhani inatokea moja ya sababu kubwa kwa upande wangu mimi, kwa mtazamo, ni wachezaji kutokujitambua. Kwa sababu mimi nachoamini kwamba mwalimu ana 30%, lakini mchezaji mwenyewe ana 70%. Mbili, kinachotukosi ni kwamba yamkini wachezaji hawana malengo ya mbali. Kama kila mchezaji angekuwa anacheza kwamba anataka kufika mbali, ina maana angekuwa anapigania taifa na kujua thamani ya jezi ambayo anaivaa.
Wanasema Watanzania hatujui kuanza wala hatujui kumaliza. Hilo ni vipi unaliongelea?
Inategemea na malezi ambayo wewe umecheza. Kwa mfano kipindi chetu ambapo sisi tunacheza mpira, sasa hivi tunajuta kwa nini umri usirudi tuanze kuingia uwanjani. Kwa sababu nimebahatika kucheza kwenye shule za sekondari ambazo kipindi hiko tulikuwa tuna walimu ambao walikuwa wanatufua. Lakini ukituleta kwa nyakati kama hizi, unaona kabisa mimi nilikuwa ni kama goalkeeper. Lakini naona position za goalkeeper, naona kabisa kuna udhaifu 1 2 3.
Mimi nasema timu yetu ina wachezaji wazuri tu, timu yetu ina wachezaji wazuri sana, lakini kitu ambacho labda changamoto ni kocha, aidha sijui ni uzalendo ndio ambao umemsumbua au sijui ugeni wake. Amepanga timu ambayo kwamba bila kupata sijui ushauri. Maanake nasikia kwamba kocha ndiye mwenye maamuzi makubwa, lakini basi kama ataweza kukaa na kupanga na kushauriana na hata wenyewe wachezaji, kwa sababu yeye ni mgeni, anatupangia kikosi, si tunasikia uchungu sana. Anawachukua akina Mkude wanaenda kule alafu hawachezi, sisi tunasikia uchungu sana.
Mimi ni mwana Simba.
Ukiwa unaongelea timu ya taifa, ukiwa unaongelea timu gani?
Ninazungumzia kwamba ni timu ya taifa, ila uzalendo nao pia upo, kwa sababu kama ndio hivyo, hata wale wachezaji hizo timu ndogo ndogo ambazo zinacheza zinatakiwa ziwe na uzoefu basi, lakini usio unachukua tu timu za Tanzania kisa wale wako kwenye ligi kuu basi unawachukua. Mimi naomba kocha wa taifa apate ushirikiano wa pamoja, japokuwa yeye yuko juu kimaamuzi, ila tu asikose kushauriwa, hata kama ni wale wenyewe wanaojijua kwa muda mrefu wamejua kucheza timu ya taifa, wachaguane basi, kuliko kututia aibu sisi. Sisi hizi aibu zinatubakia sisi wenyewe wazalendo wa Tanzania. Kama mzee Magufuli ametoa mchango mkubwa, wewe unafikiri milioni kuanzia 50 kuzitoa ni moyo, na yeye ni mzee wetu, tunamwangusha vipi? Wewe ukiwa kocha mkuu una nafasi kubwa ya kuchagua wachezaji wazuri, Hata kama unakuwa wewe ni mgeni, basi uweze kushauriwa basi na wenzako ambao pia hata kama ukupata washauri, hata wenyewe wanaocheza pia unaweza ukashauriana nao, wenyewe wanajua position zao. Kwa hilo mimi sina kubwa, asante sana.
Kuna swala ambalo Watanzania au benchi la ufundi haliwezi likaepuka, ni swala juu ya uteuzi wa wachezaji. Kuna wachezaji wa Taifa Stars, huwezi ukaepuka timu mbili hizi, Simba na Yanga, kwa namna yoyote ile, na hasasa Simba. Alichokifanya kocha juzi ni kwamba anajaribu kuepuka ule usimba na Yanga, akaamua kwa mix wachezaji wengine, akatoka Lipuli ambao hawana uzoefu akawachanganya mle mle. Anaepuka kwamba akiwaweka labda kina Banda, kina Mkude, kina Boko wataonekana tu kwamba labda akachukua Simba, akachukua Yanga wengi wengi, isije kaonekana kwamba ana upendeleo fulani. Lakini ndio uhalisia. Watu ukitaka matokeo, chukua wachezaji wenye uzoefu wenye mechi za kimataifa ambao wamecheza wengi. Uwezo ukamwacha Banda nje na hujampanga kabisa kwenye nani, kwenye listi kabisa, na wakati mechi zote za kimataifa akacheza. Unaona, na umemuita kwenye timu. Mkude tangu ameanza kuitwa timu ya taifa hajawahi kukanyaga hata mpira pale ndani. Anaitwa tu anaenda kukalia benchi. Boko unakuja kumuingiza dakika zimebaki dakika 80 unamuingiza pale. Feitoto unakuja kumuingiza dakika zimeisha. Na wakati wanajulikana walivyoingia Kichuya na Feitoto na Boko, mpira umebadilika ghafla. Kwa nini hajaingiza kipindi hata kilipoanza tu kipindi cha pili? Kwa nini hajatengeneza timu kipindi hicho watu tukapata matokeo? Tulichokuwa tunahitaji kule ni pointi 3 tu tuende. Uganda wenzetu wameshaingia. Na ukiangalia sasa hivi kuna timu moja tu Afrika Mashariki, tuseme Simba sasa hivi inasambaza karibia nchi zote za Afrika Mashariki timu za taifa wachezaji. Ukienda Uganda wapo akina Emmanuel Okwi, Juko Mushidi, nenda Rwanda kula akina Niyonzima wanaenda na kina Kagere, Chama anaenda kwao Zambia kule, haiepukiki. Kwa hiyo kama umechukua wachezaji labda 7 kutoka Simba, ukachukua 5 Yanga, kama wana uwezo waweke. Sio dhambi, ili mradi umepata matokeo. Angalia kipindi kile ameacha wachezaji akasema kwamba hawana nidhamu, tulienda kupata nini? Lakini mpaka mwisho wa siku kaita kina Erasto Nyoni wameenda wamempatia matokeo. Unaona? Kwa nini tuwe tunafanya uzembe kwenye vitu kama hivi ambavyo ni vya serious? Wakati mwingine hata benchi la ufundi au akina Morocco, wasaidizi wa kocha wanatakiwa wao wanasimama. Sio kwamba wao wanamwangalia tu kocha akasema nini. Nchi ya Poland ilishawahi kufanya kitu kama hicho. Kocha msaidizi akagoma, akamgomea kocha mkuu akamwambia, wewe ni mgeni umeletwa hapa kuja kufundisha, mimi ndo na uchungu, ni mzalendo. Pisha mimi nikuteulia kikosi. Na siri kaja ikafichuka baadaye. Kwa nini na utamaduni kaenda kule kukaa, kakaa pale kaaibika. Mheshimiwa Rais katoa milioni 50 pale. Unaona? Rais katoa milioni 50 pale, lakini bado tumemwaibisha. Unaona? Wenzetu hapa wamequalify hata mechi moja hawajapoteza, wamedraw mechi ya kwetu tu. Na walikuwa wanatusubiria sisi tuje tupige tu mpira kama mechi ya kirafiki hapa tuenjoy, tupige tu mpira wa kujifurahisha tu, hata kama tukitoka draw fresh. Lakini sasa hivi tunaanza kupiga maombi hayo. Tunamwombea shetani, tunamuomba na Mungu. Yaani tunamuomba shetani, tunamuomba na Mungu kwamba nani huyu ashinde, si huyu afungwe na sisi tushinde. Sasa umemshindwa Uganda kwa mara ya kwanza, mmedraw sawa. Leo utamshinda? Na jana alikuwa na mechi ya kirafiki na Nigeria. Angalia mechi waliopiga pale, alafu wewe unasema tu Tanzania hapa mmeshindwa kuwashinda Lesotho hapa hivi, mnategemea mje mwafunge nani Uganda. Tuna kazi kubwa. Na tumewapa, na mmepewa hapa, mmepewa siku nyingi, mlipewa kama siku 10 za kujiandaa, zaidi ya siku 10.
Lakini kama tungefuata zile siku za kalenda ya FIFA masaa 72, tungefanya kitu gani kule? Tungepigwa 5. Kama tungezingatia zile siku za FIFA zile ule muda wa FIFA ambao wanasema kwamba mchezaji aandaliwe ndani ya masaa 72, tungeenda kuvuna nini? Na tumeandaa timu kwa siku zaidi ya 10, tumevuna hicho. Kwa tuwe serious. Benchi la ufundi akina Morocco ni wasaidizi, ni wazalendo. Saa zingine wao wanakataa. Leo tumesikia issue ya Abdi Banda. Abdi Banda inasemekana alimshauri kocha kuhusu kikosi, akamwambia kocha, kwa hiki kikosi hatuwezi kupata matokeo. Na ikaonekana mchezaji akavua jezi, kocha alivogoma, akavua jezi akasema mimi bana sitaki tena timu ya taifa sasa hivi. Ingawa kakanusha, hawezi akakubali kwa sababu anajua kwamba akikubali kwamba mimi nilimgomea ataonekana ni mtovu wa nidhamu, lakini ndio uhalisia. Alisema kwamba mimi bana, kama ndio kikosi hiki tutaendelea kukaa hivi hivi miaka 38. Sasa hivi hata mimi miaka hata 38 sijafikisha. Tangu nimezaliwa sijaiona timu ya taifa inacheza AFCON. Sasa tutaingia lini? Si mpaka nitazeeka nitakuwa nasimulia watoto wangu kwamba ishaingiaga lini babu ulikuwepo? Hamna, hata mimi nasikiaga tu.
Kwa kifupi, unajua matokeo ya juzi kiukweli yametusikitisha. Kwa sababu gani? Yaani ilikuwa ni nafasi yetu ya mwisho. Sijui tumekuwa na bahati mbaya, sijui ndio mwalimu, lakini mimi sitaki kumpa sana mwalimu lawama. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba hata wachezaji pia hawajitambui, kwa sababu mechi muhimu kama ile wachezaji wengi kwanza walikuwa wanaonekana yani utafikiri kweli hatukupata maandalizi, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wanajituma kweli, mimi nilimuona ni Chilunda peke yake, lakini watu kama kina Msuva nafikiri walichezea sana mazoea. Na mwalimu mimi nimshauri kitu kimoja, aache kuklemisha. Si kila mchezaji anayecheza nje iwe ndio kigezo cha kumuita, kwa sababu kuna wachezaji wanacheza nje lakini performance zao ni finyu kuliko hata wanaocheza hapa. Na pia nimeshindwa kumuelewa mwalimu kwa nini anashindwa kumuita mtu kama Ajibu, sababu kwa performance aliyoionyesha Ajibu msimu huu, yani bila upenzi bila nini, alistahili kabisa. Then ukiangalia Samatta mechi hii alikuwa hayupo, nafikiri ana kadi nyekundu, ana kadi za njano, lakini aliitwa nafasi ambayo angeweza kumuita hata Ajibu angeenda kusaidia, lakini alimuita Samatta na Samatta hachezi. Ushaona? Ana mtu kama huyu nani mchezaji wenu huyu, hapana, Mkude. Mkude ni kiungo mzuri sana, hatuwezi kubisha, kila mmoja anajua, lakini huwa amtumii. Ushaona, anaweka viungo ambao kiukweli inakuwa ni disappointed. Kwa hiyo mimi nimshauri tu kocha aache lawama, hata kama atajaza wachezaji wa Simba au Yanga, lakini cha muhimu ipate matokeo. Mechi iliyopita ile kidogo alisikiza ushauri wa watu akapanga kikosi vizuri, tukashinda 2-0. Lakini mechi hii amekuja ameweka watu wa ajabu, kiukweli imetumiza sana. Kwa hiyo mimi nimshauri tu kocha apange kikosi, asikilize na ushauri wa benchi lake la ufundi cha kupata matokeo. Tusidefense kwa timu kama Lesotho. Una Feitoto umemwacha nje, una yule mchezaji wa Azam Shua Boy umemwacha nje, utapataje matokeo? Ushaona? Kwa hiyo mimi yangu ni hayo tu, kocha aache uoga hata mechi ambazo tunazimudu.
Nilikuwa naongelea kwamba benchi la ufundi liangalie kuchagua wachezaji ambao wako wenye viwango bora. Kwa mfano Simba, wachezaji wa Simba wengi, sio tunaongelea kwa sababu mimi naipenda Simba. Tunaongelea ukweli halisia. Huwezi ukamwacha Mkude nje, huwezi ukamwacha Boko nje, huwezi ukamwacha Kichuya nje, huwezi ukamwacha Feitoto nje. Huwezi ukamwacha kama huyu jamaa kamzungumzia Sure Boy. Hao ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wamecheza national team muda mrefu. Nakuja kuongelea swala la Mbwana Samatta. Mbwana Samatta aliitwa kwa ajili ya kuwashauri wachezaji wenzake kwamba jamani, tuna mechi ngumu, tunahitaji matokeo. Kwa hiyo alikuja kuwapa changamoto wenzake. Kwa hiyo tunapofikia kwenye mechi kama hizi, kocha lazima awe serious. Asimpe mtu nafasi. Mtu anacheza Lipuli, hana uzoefu wa aina yoyote, anakuja kumpa nafasi ambayo hana uwezo wa kuitumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri benchi la ufundi waliangalie sana. Watanzania wameumia sana, wanapenda national team, wanaipenda sana, tumeumia sana. Tukija kwenye benchi la ufundi national team ya watoto, na hilo waliangalie kwa undani. Kocha anatakiwa asiwe na timu nyingine. Kocha abaki kama kocha na timu yake ya watoto. Sasa kocha mara anafundisha timu nyingine inakuwa sio, anabeba majukumu mawili kwa wakati mmoja, unakuta kwamba hata kuwa yuko vizuri kwenye kutrain mazoezi. Mimi nachangia hapo.